Habari za wakati huu mtazamaji wa NEC TV. Karibu katika kipindi maalum kinachoangazia maendeleo ya mradi wa ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Ungana nami Christina Njovu. Karibu. Ofisi hizi zinajengwa katika eneo la Njedengwa nje kidogo ya jiji la Dodoma kuelekea Chuo Kikuu cha Dodoma, yani UDOM, takriban kilomita 5 kutoka katikati ya jiji. Aidha, ujenzi huu unahusisha jengo la utawala la ghorofa 8 litakalotumiwa na watumishi na watendaji wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Pia unahusisha ujenzi wa kituo cha kutangazia matokeo ya uchaguzi kitakachokuwa na kumbi mbalimbali za mikutano pamoja na ujenzi wa ghala la kuhifadhia na kutunzia vifaa vya uchaguzi. Katika mfululizo wa vipindi vyetu, NEC TV imekuwa ikikupitisha na kukuletea taswira mbalimbali kuhusu maendeleo ya ujenzi wa mradi huu muhimu kwa maendeleo ya taifa letu tangu kuanza kwa ujenzi wa majengo haya pamoja na hatua hii unayoiona. Pia NEC TV imekuwa ikikuletea ziara za viongozi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambao kwa nyakati tofauti walifika katika eneo la mradi kukagua na kutoa msisitizo kwa mjenzi wa mradi huu, Wakala wa Majengo nchini TBA, na mshauri wa mradi huo, Chuo Kikuu cha Ardhi, kukamilisha kazi hiyo kwa wakati. Katika hatua hizo za kuweka msisitizo wa kukamilisha mradi huu muhimu kwa taifa, wajumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi wakiongozwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Semistocles Kaijage, ambao walikuwa jijini Dodoma kwa shughuli za kikazi, wanaamua kufanya ziara ya kushtukiza katika eneo la mradi huu. Mara baada ya kuwasili, wajumbe hawa wanakutana na wataalamu kutoka TBA ambao ndio wajenzi wa mradi na mshauri wa mradi huu, Chuo Kikuu cha Ardhi, na kisha kutembelea maeneo mbalimbali.
Yes.
Na hii hapa tukimaliza mapema hiyo kubwa kuliko yote na jengo moja
Yeah. Na kwa Dodoma hapa mvua zinanyesha Disemba.
Desemba.
Ehe, mwishoni mwishoni kuanzia tarehe 25 na kuendelea. Na hapa mvua ikinyesha kuna havoc kubwa sana na vitu. Kwa hiyo na landscaping nayo ungeifanya continuous. Vinginevyo itakuja kuleta tabu. Basi twende.
Wajumbe hao wakiongozwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Jaji Kaijage wanapita katika eneo linapojengwa ghala la kuhifadhia vifaa vya uchaguzi na kushuhudia mafundi wakiendelea na kazi ya ujenzi. Pia wanapita na kukagua sehemu za ndani za jengo hilo kutakakokuwa na ofisi za maofisa wa tume. Pia wanapita na kukagua ujenzi katika kituo cha kutangazia matokeo na kisha kumalizia ziara yao katika jengo la utawala litakalokuwa na ghorofa 8. Akizungumza kwa niaba ya wajumbe wa tume mara baada ya kukamilisha ziara hiyo, mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi hakusita kutoa pongezi kwa kazi inayoendelea na kutoa wito kwa wajenzi wa mradi huo kukamilisha ujenzi huo katika muda uliopangwa.
Kwa hiyo tunawashukuru sana, angalau tumekuwa na idea. Kuna waheshimiwa makamishna walikuwa bado hawajawahi kufika hapa, na ndio maana tumepita hapa. Lakini kwa shughuli nyingine, kwa sababu tutakuwa tunakuja sana, tutakuwa tunapata muda hasa kuanzia kipindi hiki.
Sawa.
Kwa sababu na sisi tunajiandaa kuleta vitu vyetu kwamba by 30th of December mambo
Karibuni sana.
Sio partial fulfillment ya project. Hiyo ni complete.
Sawa.
Sawa. Mradi huu ila tunaona tu kwamba speed inahitajika ili tuweze kutimiza lile lengo la tarehe 30 Desemba tuwe tunakabidhiwa site.
Sawa.
Kwa hiyo tunaomba mjitahidi kwa sababu fedha zipo.
Sawa sawa.
Fedha za mradi huu zipo na tulishawaambia tangu awali, ila tu nyie kwa sababu na ukandarasi mlichelewa kwa sababu ambazo mnazijua nyie, lakini nadhani kwa sababu mlishajipanga vizuri Na kwa sababu mmeahidi kwamba by 30th of December kila kitu kitakuwa tayari, basi tuwatakie kila la heri katika kufanikisha hili. Asanteni sana.
Okay, asanteni sana. Karibuni sana.
Mtazamaji wa NEC TV, mpaka hapa tumefikia mwisho wa kipindi chetu kilichoangazia ujenzi wa ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi jijini Dodoma. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia hapa NEC TV. Ulikuwa nami Christina Njovu, kwa heri.